Qala Alhafidh Ibn Hajar rahimahullah, naomba subra tumalize khutba inshallah. Amesema mwanachuoni Alhafidh Ibn Hajar, idhaharu sururi fil a'yadi min sha'airi ddin. Allahu akbar, kudhihirisha ile furaha siku ya Idi kama leo ni miongoni mwa nembo na alama ya kuudhihirisha Uislamu na dini. Watu wanatakiwa wadhihirishe furaha hii. Kwa sababu gani? Hii ni alama ya kudhihirisha dini yetu, kwa sababu hii Idi haitoki mifukoni mwetu, ni Idi ambayo imeletwa na nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wakati ule unafurahi, wakati ule unafanya mambo ya kheri kwenye Idi, kumbuka unautangaza Uislamu, unaitangaza dini ya Uislamu. Chonde chonde na wahasa ndugu zangu Waislamu, furaha hii isiwe sababu ya kufuta yale mema yote ambayo tumeyafanya ndani ya Ramadhani. Leo kuna watu hapa baada ya kuwa wamefahamu leo ni Eid, tayari washaekeana ahadi mbalimbali na wanawake mbalimbali na mambo mabaya mbalimbali. Kuna yule ambaye mwenye kula mairungi tayari ashaweka oda kilo 1, kilo 2, soda zake ashaweka oda. Kuna yule ambaye hana uwezo, sahibul mugoka, tayari ashaandaa mugoka wake, lengo baada ya kula mahanjumati na viholoso aweke nne, aanze kula maini kama wenyewe wanavyosema wanakula maini. Kuna yule mzee ambaye meno hana kabisa, yuko katika danger zone, anatakiwa arudi kwa Allah, hawezi kutafuna mairungi wala mugoka, lakini leo atakwenda kuweka nne, mugoka umepondwa pondwa, anakwenda ananyonya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa usiitumie furaha ya Idi kwenda kumuasi Allah jalla fi ula. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari libni Hajar, kitabu nambari 2, ukurasa ni 443. Wa fi sharhi sahihi al-Bukhari libni Rajab, kitabu nambari 8, ukurasa 426. Ikhwata al-iman, wa qala Ibn Rajab rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn Rajab, Mwenyezi Mungu amraham, laisa liidu liman labisa aljadida, sio idi kwa yule ambaye atavaa nguo mpya. Maana kuna baadhi ya watu wanaona idi ni kwenda kuvaa mavazi mapya, mavazi smart, hii ndiyo idi. Yule ambaye hakuvaa mavazi mapya anaona kwake sio idi, hajapatana na idi. Idi haiko hivyo, ikhwata liman. Idi ni ipi, ikhwata liman? Innama liidu liman taatuhu tazidu, hakika si vinginevyo idi ni kwa yule ambaye kila uchao ibada zake zinaongezeka, zinazidi. Ndani ya Ramadhani ulikuwa ukifanya ibada, imemalizika Ramadhani, unakomaa kwenye ibada, unazidisha ibada. Tambua hiyo kwako ndiyo Idi. Laisa liidu liman tajammala billibasi warukub, Idi sio kwa yule ambaye atavaa mavazi yaliyokuwa mazuri na kutembelea vipando vizuri. Leo kuna watu magari hawana, lakini ni siku ya Eid, kwa sababu yeye ana driving license, anakwenda kukodisha gari, yuko radhi 10,000 kwa siku 3, kwa siku 2, anakwenda kuikodisha atembee na familia yake. Sijakwambia ni haramu ukasema yule shekhe amesema kukodi gari ni haramu, kutembea na familia ya sijasema hivyo, lakini kuna baadhi ya watu wanaona hii ndiyo Idi. Tuelewana vizuri, si haram, inafaa kisheria kama ufanye unazo, lakini leo mtu unadaiwa shekhe, duka lile wadaiwa, duka lile wadaiwa, nyumba ile wadaiwa, mpaka wabadilisha nyumba. Siku ya Idi, tuelewane vizuri shekhe, unakuja unakodi bonge moja la gari shekhe, unasema raha jipe mwenyewe shekhe, madeni ya kusubiria. Tuelewane vizuri, raha jipe mwenyewe, umeweka mkono mmoja kipepsi eh? Unaenda zako namna hii, Allah anakwambia na wewe utakufa na madeni. Wapiga namna hii, lori ndio hilo kacha. Sikuombei mabaya, lakini nakutahadharisha, lipa madeni ya watu, usifurahie na una madeni ya watu. Innama liidu liman ghufirat lahu dhunub, Idi ni kwa yule ambaye amesamehewa madhambi yake. Ushakaa ukatafakari wewe, hii Ramadhani iliyomalizika Allah amenisamehe dhambi zangu, au unakwenda kuyaongeza madhambi leo? Idi ni kwa yule ambaye kasamehewa dhambi zake. Nenda kwenye kitabu Lataiful Maarif libni Rajab ukurasa 483.